Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa katika cha Al-Qadhi Iyadh katika kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bado Qadhi Iyadh katika sehemu hii ambayo tutaipitia leo anataja aya zinazoonyesha taadhim ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aya zinazoonyesha yani utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtukuza, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amempa yani fadhila na sifa nzuri nzuri. Na katika sehemu hii Al-Qadhi Iyadh rahimahullah amehusisha kwa inna fatahna laka fathan mubina, sura maarufu, suratul Fath. Asema qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Akaendelea mpaka aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Aya hizi tutataja tu maana kwa juu juu kama ilivyo kawaida. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tutakufungulia, tutakupa fathi, fathi iliyo wazi, yani tutakufungulia mambo yako ufunguzi ulio wazi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Fathi hiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu atakusamehe yale yaliyotangulia kutokana na dhambi zako, kutokana na mapungufu, wa ma ta'akhkhara, na yale yaliyochelewa. Kisha tena asema wayutimma ni'matahu alayka, na atatimiza neema yake juu yako ewe Muhammad, wayahdiyaka siratan mustaqima, na atakuongoza njia iliyonyooka. Kisha asema wayansuraka Allahu nasran aziza, na atakunusuru ewe Muhammad nusra ambayo ni azizi, yani ni ya juu sana. Kisha baadaye asema, baada takriban akifika aya 8 asema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza wewe uwe ni shahidi na mwenye kubashiria wema na mwenye kuonya wale waovu. Kisha asema litu'minu billahi wa rasulihi, yani ili nyinyi waumini, ili nyinyi wanadamu mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watuaziruhu, na huyo mtume mumuokoe, watu waqiruhu, na mumheshimu, watusabbihuhu, na mumsabbih Mwenyezi Mungu bukratan wa asila. Kisha sema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ya salam. Asema kwa hakika wale ambao kwamba wamekufanyia wewe bai'a, yani wamekupa kama kuvoti, wamekupa kama yani wamemvoti yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemkubali, wamempa bai'a. Asema innama yubayi'una Allah, si lingine isipokuwa wanampa bai'a Mwenyezi Mungu. Kama wao wametangaza kuwa ni wafuasi wako, wao wanakuunga mkono, basi hawajafanya lingine isipokuwa wamefanya kumpa, yani kama itwaje, kutangaza ufuasi wao kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Asema yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao hao. Tamam, hizi ndo maana ya aya. Sasa asema Al-Qadhi Iyadh, asema aya hizi zimetaja katika fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumsifu na ukarimu wa cheo chake na neema za Mwenyezi Mungu juu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yani aya hizi zimetaja neema ambazo hatuwezi kumaliza kuzisifu. Akasema basi Mwenyezi Mungu ameanza la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ameanza kwa kumbainishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhaa yake kuwa yeye atamuokoa dhidi ya maadui wake. Yeye atajalia kuwa neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam itakuwa juu ya kitu chochote, aliposema inna fatahna laka fathan mubina. Kisha pia Mwenyezi Mungu akabainisha akasema yeye kuwa amesamehewa, yani kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maghfurun lahu, yeye amesamehewa na mapungufu yoyote, hatochukuliwa akifanya upungufu wowote hatochukuliwa. Na maulama wanasema hapa makusudio ya dhambi, dhambi hapa ni kitu ambacho sio bora zaidi, sio kuwa ati ni dhambi kama vile sisi, yani mtu akitenda dhambi amefanya madhambi. La, la, la. Makusudio hapa dhambi yani ni jambo ambalo ni zuri kwa hata kwa macho yetu ni zuri, lakini kuna bora zaidi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam labda alichukua lile ambalo si, alichagua lile ambalo si bora zaidi. Ingawa baadhi ya maulama wanasema la, hata mapendeleo hapa si hayo, bali mapendeleo hapa yani neno dhambuka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ile dhambi zako, yani manake dhambi ulizotendewa, manake dhambi ulizotendewa. Na hii Kiarabu inakubalika, lakini kuieleza itakuwa ndefu. Yani kwa yoyote mwenye kufahamu Kiarabu, ibara kama ile ambayo ni masdar dhambun inaweza kuwa ni mudhaf ila fa'il na inaweza kuwa ni mudhaf ila maf'uli. Yani kwa Kiarabu ukisema dhambi zako inaweza kuwa inamaanisha dhambi zako ni dhambi ulizotenda, na unaweza kumaanisha dhambuka, yani dhambi zako, yani dhambi ulizotendewa wewe, mtu mwingine amekutendea wewe. Kwa hivyo pia zile pia zinaweza kufanyiwa idhafa. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema hapa imependelea dhambi za wale makureshi waliokuja wakamtendea nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hiyo ni itwaje tafsiri tofauti tofauti, na hii ndio tafsiri ambayo inapendeza zaidi. Baadhi ya maulama wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuwa wayutimma ni'matahu alayka, maana yake wayutimma ni'matahu alayka, yani Mwenyezi Mungu atakutimizia neema yake juu yako, maana yake Mwenyezi Mungu atakufungulia Makka na atakufungulia Taif, na Mwenyezi Mungu atainua utajo wako katika dunia na atakunusuru hapa katika dunia na atakusamehe. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, yani akamtambulisha ama akamjulisha kuwa neema yake itatimia kwa sababu watu wote wa pale Arabuni watakuwa ni Waislamu na watanyenyekea kwa ajili ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kutafunguliwa miji bora zaidi, miji muhimu zaidi, yote itafunguliwa chini ya nani? Dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kisha pia Mwenyezi Mungu akatangaza kuwa atamuongoza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa njia ambayo itamfikisha peponi. Kisha pia atamnusuru nusra iliyo juu. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kutaja baadhi ya kheri ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa ajili ya Bwana Mtume zile kheri zilitufikia sisi kama umma. Lakini Al-Qadhi Iyadh pale hakubaki sana, manake lengo ilikuwa ni kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo akasema, kisha akasema Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumekutumiliza wewe uwe ni shahidi na uwe ni mwenye kubashiria watu wema na uwe ni mwenye kuonya wale waovu. Kisha akaendelea kusema litu'minu billahi wa rasuli, yani tumekutumiliza ili hao waumini, yani ili nyinyi waumini ama ili nyinyi wanadamu mliotumilizwa, yani muamini, mumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema watu'azziruhu, yani na mutamtukuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Watu'azziruhu, na huyo mtume mutamtukuza nyinyi, mutamnusuru. Hii ndiyo kazi yetu. Na katika baadhi ya maulama wanasema yani mutafanya taadhima ya hali ya juu zaidi, mutafanya taadhima ya hali ya juu zaidi. Kisha wayuwaqiruhu, watuwaqiruhu, na maana hii tauqiri ni kumadhimisha pia, kumtukuza, kumheshimu. Naam. Kisha watusabihuhu pale inarudi kwa Mwenyezi Mungu, yani na mutamsabih Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Naam. Ibn Ata asema imejumuishwa katika hizi aya mambo mingi sana ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini inshallah kwa ajili ya wakati inshallah tutaendelea katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.